Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma ametoa wito kwa Waswahili kukitazama Kiswahili kwa jicho la fursa kwa kuwa wepesi kung'amua kila upenyo wa fursa ili kujipenyeza na kuhakikisha Kiswahili kinafundishika, kwani kwa sasa lugha ya Kiswahili inatambulika na kuthaminiwa duniani. Mwinjuma ametoa wito huo leo Agasti 9, 2023 jijini Mwanza wakati wa kufungua kongamano la sita la Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania CHALUFAKITA. Kwa upande wake, Balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe IGP mstaafu Simon Sirro amesema tayari nchi hiyo imefungua madarasa mawili kwa lengo la kufundisha lugha ya Kiswahili, jambo ambalo litakuza lugha ya Kiswahili kwa mataifa mbalimbali duniani.
Sisi kama serikali, hususan sisi ambao tumepewa jukumu la kukisimamia Kiswahili, kwa sababu taasisi ya Baraza la Kiswahili la Taifa ipo na Baraza la Kiswahili la Zanzibar ziko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Idara ya Maendeleo ya Utamaduni. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo sisi tunatakiwa kuhakikisha yanatokewa ni kuona kwamba kuna harakati za mambo mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiswahili. Na kama ambavyo unafahamu, Kiswahili kimekuwepo kwetu muda mrefu kiasi kwamba tunakichukulia tu kijuujuu kwamba ni kitu cha kawaida tu tupo nacho, lakini wenzetu wengine wamekuwa wakifanya juhudi na nafasi na fursa nyingi zimekuwa zikitokea na wamekuwa wakizichukua kabla yetu, ambao sisi ndo tunaonekana kwamba ndo chanzo cha Kiswahili, ndo Kiswahili kina asili ya hapa, lakini pia Kiswahili chetu ni kizuri kulinganisha na wenzetu wengine. Kwa hivyo wadau wakikutana na kufanya mambo mbalimbali ya kiharakati kuhakikisha wanakipa hadhi na Kiswahili ambacho kinaistahili, hili ni jambo jema, na sisi kama serikali kazi yetu ni kuwaunga mkono na kuhakikisha hawakwami kwenye michakato yao ya aina hiyo. Kama ambavyo nilisema katika hotuba yangu, kama ulikuwa unasikiliza vizuri, ni kwamba sera ya utamaduni ya mwaka 1997 inakwenda kufanyiwa marekebisho makubwa, na ambayo ndio hasa inataja Kiswahili na kutoa miongozo mbalimbali ya namna ambavyo mambo yanatakiwa kutokea. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine, lakini tutahakikisha sera inakipa hadhi Kiswahili ambayo tunataka kiende sasa hivi. Kama ambavyo nilisema pia kwenye hotuba, moja ya vitu vikubwa ambavyo tunataka kufanya ni kukibidhaisha Kiswahili. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba sera ya utamaduni pamoja na kutaja Kiswahili, lakini inasaidia kisera kubidhaisha Kiswahili. Hilo ndo lengo letu kwa sasa. Lakini mambo mengine mengi ambayo tunayafanya wala hayasubiri mabadiliko ya sera kusema ukweli. Na kama ambavyo unaona, kama ambavyo nilisema pia, tumekwenda Cuba na serikali imeshaingia makubaliano na serikali ya Cuba kupitia chuo kikuu cha Havana, na Kiswahili kinaanza kufundishwa kama somo, sio tu ya kuweka madarasa ubalozini, lakini imeingia kabisa katika chuo kikuu, inaenda kufundishwa na inaanza hivi karibuni, yani ni muhula wao mwezi wa 10 Kiswahili kinaanza kufundishwa.
Kazi yetu kubwa zaidi ya kwanza ni kujenga mahusiano katika hizo nchi mbili, kwa maana kwamba kujenga mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Zimbabwe, mahusiano mema ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Mauritius. Hiyo ndio kazi moja kubwa ya kujenga mahusiano mema katika hizo nchi mbili. Lakini kazi ya pili ni swala la diplomasia ya uchumi. Unaposema diplomasia ya uchumi ina mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba unahakikisha biashara inafanyika kati ya hizo nchi mbili, kwa maana kwamba kama kuna fursa basi wawekezaji kutoka Zimbabwe, kutoka Mauritius waje kuwekeza nchini. Jambo la kwanza hilo. Lakini la pili, kuangalia watalii. Kama watalii wapo basi waweze kutoka nchi ya Zimbabwe, nchi ya Mauritius kuja kufanya utalii Tanzania. Lakini la tatu ni hili swala ambalo sasa tunazungumzia, habari ya Kiswahili kama bidhaa. Maana yake nini? Tumefikia mahala kwenye swala la diplomasia ya uchumi. Sasa hivi Kiswahili sio lugha kama lugha, ni lugha ndio, lakini na zaidi ya hiyo lugha, kwa maana kwamba ni lazima tukiuze Kiswahili kama biashara. Kwa mfano kule Zimbabwe sasa tuna madarasa mawili. Darasa moja kubwa liko Harare. Harare ndio makao makuu ya serikali ya Zimbabwe. Kwa hiyo tuna madarasa pale na wanafunzi ni wengi wa kutosha. Lakini tuna wanafunzi pia Bulawayo. Kuna darasa pia Bulawayo.
Manake ni nini? Manake ni kwamba wale wakijua Kiswahili then watatangaza Kiswahili kwa watu wengine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Chuo Kikuu cha Zimbabwe kuna kitengo kinafundisha Kiswahili. Maanake Kiswahili chetu kinazidi kuenea, na kinapofundishwa kule Kiswahili, maanake watu wetu watakwenda kufundisha Kiswahili kwenye chuo, tayari tumeshatoa ajira kwa watu wetu. Lakini kuna shule private schools nyingi wanataka kuanzisha madarasa ya Kiswahili. Mpaka sasa tulipofikia ni kwamba wameandika barua kwenye serikali yao ya Zimbabwe ili iweze kuwaruhusu hizo shule ambazo ni private school, shule binafsi, ziweze kuingiza mitaala katika shule zao. Maanake nini? Maanake ikishaingia mitaala kwenye shule zao, Watanzania wengi watapata nafasi ya kufundisha. Tayari unaona hapo tumeshauza, tumeshafanya biashara. Kwa maana kwamba Watanzania wakipata ajira watapata fedha. Wakipata fedha watakatwa kodi. Wakikatwa kodi tayari nchi itakuwa wamepata fedha. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba saa hizi kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba saa hizi Kiswahili sio tu lugha, maanake ni zaidi ya lugha. Kwa maana kwamba Kiswahili tutakiuza, tutafanya biashara na mwisho wa siku serikali itapata fedha kupitia mapato mbalimbali ya Kiswahili, na mwisho wa siku nchi yetu itakuta tumepata maendeleo.